Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na uhai mrefu wenye furaha, amani, afya njema. Hapo bwana, akupatie riziki endelevu, pesa nyingi upate ambazo usaidie watu tofauti tofauti, uwezeshe watu, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia umkumbuke Mwenyezi Mungu, uanze kuswali sana, kusali sana, wewe Kristo kusali sana.
Nasema hivi, Diamond, nimepokea maneno yako, Mungu atakusaidia. Endelea kunisaidia. Angalia Marubi anang'aa, ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba, ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mimi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Wewe muone kama anaongeongea tu masiara kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuigana njia, wewe utafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama sio, kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Hela unayo. Anaweza akakutana mtu akajifanya mwita tajiri, lakini Baba Levo amezidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu.